Naam, karibu tena. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa tukizungumzia hatua ambayo iko sasa hivi mbele ya kamati ya bunge inahusiana na masuala ya sheria kuweza kusikiza tetesi kuhusiana na utendakazi na mienendo ya makamishna wanne waliopinga uchaguzi ama matokeo yake yaliyopelekea kutangazwa kwa Rais William Ruto kama mshindi wa uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka 2022. Hivi sasa tumeweza kusikiza tetesi haswa kutoka upande wa upinzani kuhusiana na malalamishi yao na hatua ambazo wanataka kuzichukua kwa sasa hivi. Kabla ya kwenda mapumzikoni, nilikuwa nimemuuliza Mheshimiwa Gideon kutufafanulia tu ni yapi ambayo yanastahili kuzungumzwa ama kusemwa na vinara wa Azimio ambao wanapania kuandaa mikutano ya kisiasa kote nchini. Ni msukumo gani huu kuwaeleza wananchi kuhusiana na hatua hii? Ni masuala gani ambayo pengine kiongozi wa Azimio Raila Odinga anataka kuzungumzia kwa wananchi, hasa katika sehemu ambazo amesema ni muhimu kwa yeye kuandaa mikutano ya kisiasa kuhusiana na hatua hii dhidi ya makamishna wanne? Tueleze kwa ufafanuzi Mheshimiwa.
Sisi hatujaketi kama wanaazimio kupanga agenda ya hiyo mikutano, lakini tuliona kinara wetu wametangaza ya kwamba kutakuwa na mikutano na tunaonelea agenda kubwa ile ya hiyo mkutano ni kutetea hao wanne. Hakuna agenda ingine, kwa sababu hii petition imeletwa kisiasa. Tunataka tuwatetee kisiasa, hakuna njia ingine, kwa sababu tukifuata sheria hii kitu itakuja isukumwe mbunge na kifua, kwa sababu Kenya Kwanza wako na majority, wasukume kifua hii watimuliwe. Lakini tunataka kuchukua mwelekeo mwingine wa kisiasa, tuwatetee kisiasa ndio wasitimuliwe, kwa sababu tunaona ya kwamba Kenya Kwanza wanaongopa. Chebukati anaenda nyumbani Januari hii mwaka inakuja, amebakisha mwezi moja, na wanaongopa hii Vice Chair Cherera. Chebukati akienda nyumbani, Cherera ndiye atachukua usukani, na Cherera sio wao. Kwa hivyo wanamuongopa, wanataka kumutimua mapema, na sisi tunataka kumtetea.
Mheshimiwa Alpha, tafadhali hisia zako.
Acha nikuwa
Hasa kwa sababu baada ya Mheshimiwa Raila Odinga hapo jana kutangaza kwamba ni muhimu kwa wao kuandaa mikutano ya kisiasa kuzungumzia swala hili, na ni swala la kitaifa, maanake kuwepo na makamishna wanaosimamia swala la uchaguzi ni swala ambalo hakuna anayeweza kuliepuka kwa wanasiasa, hata kwa wananchi, katika kuhakikisha wanafanikisha uchaguzi ambao ni huru siku za usoni. Tueleze hisia zako.
Nimrod, unajua shida tuko nao na kinara wa Azimio, anajipenda sana. Sababu ukiangalia saa hii Kenya yetu hii, nchi yetu tunaipenda, iko na shida mingi sana. Leo wanafunzi wamekaa mtihani standard 6, standard 8 na form 4 wataanza mtihani. Sababu mimi naona hana mtoto wa form 4, hana mtoto wa standard 8, hana mtoto wa standard 6, hana haja. Yeye ameangalia jambo moja liko na njia mingi sana ili swala lingetatuliwa. Kwa hivyo kwanza kutuambia kwamba tunaanza kuandamana saa hii maandamano na watoto wake saa hii tulipitisha juzi bungeni, mtoto wake ako Yala. Is a member of parliament anajienjoy. Sasa sisi anataka tuende kuandamana Wakenya wengine huko chini, watoto wetu wasiende kusoma. Kwa hivyo kwangu angetafuta njia mwafaka hili jambo litatuliwe kwa njia yenye manufaa na inasaidia Wakenya wote kama anapenda Kenya yetu hii.
Yeah. Mheshimiwa, sijui hisia zako ni zipi unapomsikiza kinara wa Azimio Raila Odinga, maanake amejitokeza kimasomaso kuhusiana na swala hili, maanake linamkera kama mzalendo, kama Mkenya. Lakini je, unahisi kuna jambo fulani pengine ni fiche kuhusiana na mwaka 2027? Maanake amejitokeza mapema haswa kutetea utendakazi, uwazi wa makamishna na kwa mapana na marefu tume ya uchaguzi. Je, inamaanisha kwamba ana mtazamo wa kuwa atakuwa bado katika mstari wa mbele katika masuala ya siasa hata wakati mwaka 2027 unawadia? Ndiposa amejitokeza mapema kuweka bayana kwamba hisia zake ni hizi kuhusiana na njama hii ama hatua hizi ambazo zimechukuliwa dhidi ya makamishna wanne.
Unajua mimi naonelea kwamba kinara wa Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio bado hako uongozini. Atatafuta tena mwaka 2027. Kwa hivyo anaangalia kwamba hawa makomishona sana wakitimuliwa saa hii, maybe kwa mawazo yake hatakuwa na watu wanamtetea. Hivyo ni sio vizuri. Mimi kwangu ningekuwa yeye, ningekaa chini, I draft a law that wakati makomishona wanachaguliwa Wasiwe macommissioners wanachaguliwa kuegemea upande mmoja wa siasa. Kwa hivyo hata akisusa saa hii kwamba Cherera na wenzake wasitolewe ofisini, what if wakitolewa ofisini? Wengine watachaguliwa. Kitu ya maana hapa kwanza ni kufuata njia yenye inatakikana, at least tusiaffect Wakenya wenzetu. Hii injini yetu tunaipenda. Sasa hii kwanza kusema Nimrod, kwanza tuandamane mikutano ya siasa. Sasa hii only tumekaa miezi 3 tangu tutoke uchaguzini. Yeye haoni kwamba ni aibu. Inji yetu tuko na madeni mingi sana. Hii serikali saa hii yenye inaongozwa na Ruto, unaona very soon ana roll Hustlers Fund. Nilikuwa naambia mwenzangu hapa, ingekuwa kila president anakuja ana introduce a new fund. Ukumbuke sana wakati wa Kibaki ali introduce CDF. Imesaidia Wakenya vizuri sana. The tenure ya rais wetu mwenye aliondoka juzi, Uhuru, haku introduce any fund. Lakini ukiona rais sasa hii mwenye ameintroduce Hustlers Fund. Na Hustlers Fund kwa an individual utaenda ukope pesa kutoka 5,000 mpaka 50,000.
Shilingi nafikiri 500.
For an individual is 5,000 to 50,000. For a group ni 200,000 to 500,000. Na kama individual saa hii ukitaka kuingia kwa Hustlers Fund, utakikani jambo lolote, you just need an ID and your telephone number. Una access hizo vitu. Angalia sasa, tukikaa angekaa saa hii na yeye aanze kufikiria vile Wakenya wanafaidika, tungeenda mbali. Ukiangalia nchi zingine zinaendelea, wakati wa uchaguzi hakuna maandamano. An opposition leader is ako hapo kuhakikisha kwamba serikali inafanya vitu sawa sawa kwa njia sahihi.
Naam.
Yeah.
Nitarudi kwa Mheshimiwa Gideon aweze kutupa jibu, manake pia nimewahi kumsikia Rais William Ruto pia nafikiri ilikuwa ni katika mitandao akisema kwamba ikiwa ni majukumu ambayo upinzani imejipa kuhusiana na masuala ya IEBC na utetezi wao, basi ni majukumu yao na ni kidemokrasia na uhalali wa kuweza kufanya utetezi huo. Mtazamaji, hebu tusikize maoni pia kutoka kwa wananchi, tukianzia katika kaunti ya Kilifi, halafu tuelekee katika kaunti ya Samburu kuhusiana na masuala haya, halafu tuendelee na mazungumzo hapa studioni.
Suala la kuchunguzwa kwa makamishna wa tume ya IEBC imezua hisia mseto, na katika kaunti ya Kilifi hapa tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wametuelezea kuhusu uchunguzi huo wa makamishna wa tume hiyo.
Mimi kwa mtazamo wangu wangeenda mapema na tuwe na kitu ambayo inaitwa peaceful election. Hatutaki election ambaye kila mwaka huwa tunapata kama kuna magemix, kuna mahistoria nyingi nyingi. Hatupendi hivyo. Sisi tunataka kama Wakenya tuwe pamoja, kama sahii tuko pamoja. Hata vile Raila sahii anaongea kuhusu commissioners wa IEBC, sioni impact ambaye Raila ataleta upya.
Kulingana na wakazi hao ni kuwa uchunguzi huo lazima au sharti ufuate mkondo wa sheria.
Na maoni yangu ni ya au makomishona wanne wa IEBC. Mimi maoni yangu ni kwamba wapigwe misasa, waonekane walikuwa na makosa, waondolewe, sababu wanaweza leta fujo. Na kama hawana makosa waendelee na kazi.
Wale wa commissioners, kulingana na sheria inatakikana Raila mwenyewe na Ruto wakae pamoja, na waelewane, ndiye tasonga mbele. Lakini hivi hivi akitaka kufanya vile ama kando kando, hii hakuna. Hiyo ndio maoni yangu.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Serikali hiyo mjadala ya kuwatoa, ninaona ya kwamba ninakinzana na hiyo jambo kwa sababu si jambo nzuri, kwa sababu katika Kenya hii kila mtu ako na haki ya kutoa maoni yake, right of opinion. So ukiwatoa kwa hiyo njia, na walikuwa wametoa tu maoni yao kinzani na wale wengine, naona kwamba si jambo nzuri. Ni kwamba wangewaacha tu waendelee na term zao.
Mimi sijaridhishwa na mambo ya security kwa sababu hawajashika silaha zozote zenye zinazunguka kwa mikono ya wakora, na vile wananchi wanaendelea kuhangaika. Ya pili, tunaangalia mambo ya mtihani, mashule yenye iko maeria yenye inaathirika kama Baragoi, Amaya, Baringo na Laikipia, waweke ulinzi wa kutosha kwa watoto wenye wanafanya mtihani.
Sisi kama raia ndio tunaumia. Wakati mnatunga sheria zenu wa kutoa huyu, kutoa kuweka huyu, sisi hatujajua gani ndio mzuri na gani ndio mbaya. Tungeomba sana serikali iweze kuwa pamoja na sisi ili kujulishwa sisi, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Mkifanya kitu kama bedroom, sisi wengine ndio tunaumia, wale tuko chini. Mnatuchagulia huyu, mnatutolea huyu, nani atakuwa mzuri katika hii dunia?
Wale walikuwa wanampinga Ruto kutoka IEBC, wale wajiondoe kwa hii kikao hiyo. Wanafunzi saizi wanafanya mtihani na amani, lakini kuna insecurity Kati ya north ya Baragoi kwamba na ni iko na mtaka tuweke iko security huko, wanafunzi wafanye mtihani vizuri.
Naunga mkono sheria na serikali yenye iko sahi ya kuwa hauwezi kuwa ya kuwa uko kwa IEBC na hauwezi tii sheria zenye zimekuweka hapo, na unaenda kutii sheria za kuambiwa na viongozi wenye wako katika uongozi. Sheria ichukue mkondo yake na wawe funzo au kwa wengine ambaye wako na tabia sawa na wao, ili Kenya iongozwe na sheria.
Hilo jambo yenye walifanya ilitushangaza sana, hasa sisi kama wapiga kura, kwa sababu kwanza walifanya kazi na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati mpaka dakika ya mwisho. Ni nini ilipatikana hapa katikati ambao wanasema hawakuhusishwa? So sisi kama wapiga kura tunaona kulikuwa na njama ama kulikuwa na ulaghai ya kununuliwa kwa maafisa wetu, na ningependa kuomba ili iwe funzo kwa wengine makommissioners wenye watakuwa wamechaguliwa, wasikuwe na upendeleo kwa upande wowote.
Maoni yangu, baada ya wananchi kuamua na kupigia Mheshimiwa William Samoei Ruto kura, haikuwa ni haki kubadilisha maoni ya wananchi. So kulingana na vile uamuzi wamesema wanataka waamue huko bunge, tungeomba Raila aende apumzike ama ashughulikie wananchi kwa maneno ya njaa, asishughulikie wananchi wenye walitaka kuleta vita ama uchochezi kwa wananchi.
Kwa ile maneno ya ati wanataka waatibiwe, hakuna kuatibiwa mtu kwa sababu hawakuridhishwa, hawakuridhika nayo. Na wakati kotini waliamua, ilikuwa maneno imeisha, kila mtu aendelee na kazi yake. Watu ya IEBC Cherera na timu yake waendelee kwa IEBC, wale wengine wafanyie watu kazi. Hiyo maneno ya kusema ati watu wafutwe kazi, hawakukuwa na makosa. Hiyo ilikuwa maneno, walikuwa chambu yao, kwa sababu waliona hawakuridhika na ile maneno ilifanyika.
Ni maoni ya wananchi kutoka kaunti tofauti tu kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia leo, utendakazi wa makamishna wa tume IEBC kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais tarehe 9 Agosti mwaka 2022. Matukio ambayo tuliweza kuyashuhudia na hatimaye kuweza kupingwa hata kupitia mahakama ambapo Rais William Ruto aliweza kuthibitishwa mshindi wa uchaguzi huo. Mheshimiwa Gideon, Mheshimiwa Alpha hapa anatofautiana na wazo la Azimio la kutaka hata kuandaa mikutano ya kisiasa kuweza kujumuika na wananchi kuzungumzia swala hili kwa mtazamo wake. Pengine jibu lako la moja kwa moja kuhusiana na swala hili, halafu tuweze kuzamia pia masuala mengine ambayo tungependa kuyazungumzia katika mustakabali wa taifa. Pengine hisia zako kuhusiana na iwapo hii ni fursa nzuri kwa kuweza kuandaa mikutano ya kisiasa au ni wakati ambapo taifa linastahili kusonga mbele. Mheshimiwa Gideon. Mheshimiwa Gideon, nafikiri swali ni kwako wewe kuhusiana na
Oh, sio, oh, I thought ulisema hapa. Sorry, I'm sorry.
na fursa yako.
Yeah, unajua hii tatizo imekuja saa hii na watu wa Azimio tukinyamaza hii waine watatimuliwa na Kenya Kwanza. Kwa hivyo hatuwezi ngojea njaa iishe, hatuwezi ngojea Kenya Kwanza waangalie maneno ya maisha, gharama ya maisha, hatujui itaisha lini. Agenda number one yetu kama wanaazimio ni kutetea the four commissioners. Hao ndio mahero wetu, hata kama wakati uko na mnangani, wao ndio wamepanga wawatimue saa hii, badala ya kuangalia ile mashida iko saa hii ya Kenya ya, na kuangalia pia watoto wanafanya mitihani ya. Kwa hivyo tukianza mambo ya mikutano ya kisiasa, pengine tutatatiza watoto kufanya mtihani. Kwa hivyo rais wa Jamhuri ya Kenya angesema hii kitu ingojee kwanza ya, inaweza angaliwa wakati mwingine Kabla ya kuangalia hii maneno kubwa hivi.
Mheshimiwa
In fact hata kwangu mwingi nimepoteza watu kadhaa kwa sababu ya njaa. Ya? Na njaa ni right. Chakula ni right ya mwananchi kikatiba. Lakini wanakufa. Ya? Lakini badala ya Kenya Kwanza kuangalia hii watu wanakufa njaa, wanataka kutimua watu kutoka kwa kazi yao ile wanafanya. Tunangojea Mwingi County. Rais mwenyewe alikuja Mwingi akasema atatupatia county akikuwa rais. Ya? Tunangojea hustlers, watu wengi wanangojea pesa ile rais aliamua atawapatia, wanangojea wapatiwe. Sasa badala ya kuharakisha hii pesa ikuje, Mwingi County ikuje haraka haraka ile inawezekana. Priority ya Kenya Kwanza saa hii ni kutimua Cherera, Masit na hao wengine. Kwa hiyo mimi sio, hiyo ni priority iko upside down na the timing is wrong.
Naam. Pengine uzungumzie nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kujiingiza katika masuala haya, hata kama si moja kwa moja, aidha kwa kumjibu kinara wa Azimio kuhusiana na swala hili. Je, ni swala ambalo kama rais angelipasa kulizamia ama ni swala ambalo angejitenga nalo?
Mi naona rais angejitenga na hii lakini inaonyesha wazi ya kwamba hii petition zinatoka kwake. Ya? Lakini kama asingekuwa zinatoka kwake, kama angekuwa anaziunga mkono, angenyamaza, Wakenya waamue. Ya, bunge iamue, Wakenya waamue. Lakini kuongelea hizi petitions zinaendelea bunge, inaonekana kuna mkono yake mrefu iko ndani. Na unajua mkono ya serikali ni refu sana.
Naam.
Ya, kwa hivyo rais akiingilia hii maneno itakuwa ngumu, hii watu wataonewa tu.
Swali hilo hilo nataka nikuulize Mheshimiwa Alpha, maanake umemzungumzia kinara wa Azimio Raila Odinga na kwamba hastahili kuzungumzia masuala ya makamishna kwa sasa hivi, lakini pia Rais William Ruto pia amejihusisha katika swala hili katika mitandao, katika kumjibu Raila Odinga kuhusiana na swala hili. Je, rais pia anastahili kuingilia masuala yanayozonga tume ya IEBC ama ni mtu anastahili kukaa kando na kuacha sheria? Maanake wamejitokeza kama Kenya Kwanza kusema kwamba watakuwa wanatii maagizo ya sheria, watakuwa wanafuata sheria na kanuni zake na kadhalika. Kwa nini yeye binafsi ifike mahali hata kutumia majina kuwataja wale makamishna kwa njia aidha ya kuwabeza ama kitu kama hicho? Je, ni halali, ni haki yake, ama ni swala ambalo linaonyesha jinsi tume ya IEBC ni muhimu kiasi kwamba kila aliyeko katika uongozi serikalini, aliyeko upinzani, lazima azungumzie masuala ya IEBC?
Unajua, acha nikwambie kitu moja, Nimrod, eh? Ukiangalia rais ni rais wa nchi ya Kenya,
Bila shaka.
na kuongezea hiyo is the party leader of UDA. Na saa hii Raila Amolo Odinga is the Azimio party leader na is the opposition leader. Kwa hivyo kumjibu Raila, hiyo that's a political statement. Lakini kwangu, acha nikwambie siri.
Lakini huoni kwamba ni kuonyesha kwamba anachukua msimamo fulani?
Si msimamo, ni haki yake kuchukua msimamo of course, kama rais wa Kenya, because ukumbuke Raila naye anaongea kila Mkenya anasikia. Kama rais naye lazima at least aongee kidogo, apie ili jambo liko hivi na mawazo yangu ni hivi kama rais wenu. Na vile vile kinara wa ODM, kinara wa Azimio alitoa mawazo yake. Uliona aliamua mwenyewe akakuja mpaka bunge, kikao akakaa. Unajua, acha nikwambie, ingekuwa hili jambo liko kotini, hatungekuwa tunafanya mambo. Ni wakati mzuri vinara wetu wote waheshimu proceedings za bunge. Unajua hili jambo si la serikali, neither si la Azimio. This is just a normal Kenyan mwenye ame draft a petition. Na katika bunge tuko na committees zinashughulikia mambo kama haya. Kwa hivyo wacha tupe wakati committee kwanza level isikize hiyo petition, iamue as a committee of bunge, tuache kwanza kuingiza siasa.
Sababu ya mimi kuwazungumzia hawa wawili vinara wa, kama ulivyosema, vinara wa UDA na Azimio ni kuhusiana na hata ikiwa hatua itachukuliwa kwamba kwanza tunafahamu kwamba Chebukati na wenzake hawatakuwepo maanake wanastaafu. Halafu pili, ikiwa hatua hii itafikia kiasi kwamba ambapo makamishna wanne wameondolewa, je, unahisi kwamba hawa wawili Raila Odinga na Rais William Ruto pia watakuwa na ushawishi mkubwa katika kuhakikisha wale ambao watachaguliwa katika tume? Maanake sasa hivi katika kuwaondoa ama kuwatetea wengine wameonyesha ushawishi tayari. Je, unahisi kwamba hiyo itakuwa pia na inamaanisha nini kwa Mkenya? Kwamba je, hii tume itakuwa huru ambayo itachaguliwa baadaye? Maanake inaonekana kwamba Watakuwa na ushawishi katika kuwachagua makamishna wengine ama la?
Kwangu ni la, sababu unajua commissioner si lazima wapitie process yote. Lazima kutakuwa na merit. Lazima uwe na cheo hii, usomee hivi. Kama saa hii nataka kukumbuza mwenzangu hapa, Chebukati ataondoka Januari ofisi. Chebukati akiondoka ofisi, of course Juliana atakuwa acting. Lakini ukumbuke for that position, for you to be a chair of IEBC, lazima uwe na degree in law.
Naam.
You must qualify for you to be in that position.
Naam, bila shaka. Kwa hivyo Juliana Cherera hana fursa hii hata ikiwa atabaki.
Hana fursa ya kuwa chairman wa IEBC.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo ndio naangalianga mimi kwa kina kwamba hakuna haja turumbane na jambo la Juliana, because ukweli wa mambo ni ile, hata Chebukati akitoka ofisi, he will be acting for a period of time to tume ichague chairman kuu.
Mwenyekiti mwingine.
Na ukiangalia mwenyekiti wa IEBC akichaguliwa, masharti yote huwa unafuatiliwa kabisa kulingana na sheria ya Kenya. Kwa hivyo mimi naona viongozi hao wakuje kuwa na haraka, wao wavumilivu, wangoje kidogo.
Naam. Naam. Mheshimiwa Gideon, swali hilo hilo kwa kumtazama Rais William Ruto katika kujihusisha ama kuzungumzia hata swala hili la makamishna ama kuondolewa kwao. Je, unahisi pia atakuwa na msukumo, atakuwa na ushawishi katika tume nyingine ambayo itabuniwa ikiwa hawa wanne wataondoka na vile vile kina Chebukati watakuwa hawako, watakuwa wamestaafu? Je, unahisi atakuwa na ushawishi, na ikiwa atakuwa na ushawishi, je, ni hatari katika uhuru wa tume ama la?
Vile rais mwenyewe amejiingiza kwa hii maneno, inaonekana ako na interest sana na hii IEBC. Kama ingekuwa mimi ningeambia rais akae neutral, yeah, akae kama reconciliator. Yeye ndiye national finger ya Kenya. Yeah, watu wa upinzani wale watu yake anafaa kuwaunganisha pamoja ndio aendeze Kenya moja. Lakini akichukua msimamo sio mzuri. Kwa hivyo naona ya kwamba anja ya kutimua hawa wanne ndio wakianza kuweka wengine mpya, kwa sababu Chebukati na wale watatu wanaenda, alafu hao wengine wanne wanaenda. Kwa hivyo tume haitakuwa na mtu. Kwa hivyo Kenya Kwanza inataka sasa kuweka watu yao. Hata nimeona kuna mswada imeletwa mbunge, motion tayari imeletwa mbunge ya kupindua vile wanachanguliwa, ya, na inapatia hapa hand serikali, ya. Kwa hivyo naona hii ni njama ya Kenya Kwanza kuweka commission yao ya kuwasaidia 2027.
Hatari hiyo katika uhuru wa uchaguzi hapa nchini itakuwa ni ipi, Mheshimiwa?
Ni hatari sana. Mimi naona macommissioners wachanguliwe na vyama, ya, vyama yote ikuje iungane pamoja, ya, Azimio itoe watu fulani, Kenya Kwanza itoe watu fulani kulingana na strength ya mbunge, so that kila mtu awe anaona ako represented fairly. Lakini ikionekana ya kwamba hii makomishona ni wa pande moja, itakuwa na shida, italeta shida.
Naam. Mheshimiwa Alpha, hii si mara ya kwanza tetesi kama hizi kuweza kutokea katika tume za uchaguzi hapa nchini. Zimewahi kuwepo, zimeweza kutatuliwa, makamishna wameondolewa, wengine kuingia. Tueleze inamaanisha nini katika demokrasia ya uchaguzi katika taifa hili, haswa wakati ambapo kunakuwa na tetesi, aidha ni wanasiasa wanapinga matokeo ya uchaguzi au ni makamishna katika mienendo yao au utendaji kazi wao kuleta dosari katika utekelezaji wa masuala fulani katika uchaguzi wa taifa hili. Inamaanisha nini katika taifa hili kuhusiana na masuala ya uchaguzi?
Iko na shida sababu, acha nikuambie kitu moja Nimrod, eh? Ukiangalia tukifanya uchaguzi tunachaguanga viongozi katika vyeo mbalimbali. Hakuna kiongozi mwenye ameshaishindwa. Ukishashindwa unaenda unafanya vitu zako, unachipanga tena kampeni yako, unakuja 2027 unang'ania the same kiti. Shida tu tuko nao ni kiti cha uongozi wa president. Sababu gani? Raila hataki kubali every now and again, kazi yake ni kusema hii matokeo ni mbaya. Okay, namshukuru sana this time round alikuwa mpole. Lakini ukiangalia sasa kwa commissioners, kwa mtazamo wake ameangalia kwamba commissioners ndio mambo yote. Hapana. Commissioners are just ni tume tu ya kupokea matokeo na kutangaza, kuyachunguza na kutangaza. Matokeo, the will of people inapigwa kule mashinani. Kwa hivyo tunatakikana kuangazia watu wamesema nini. Kwa hivyo macommissioners sio wao wanapiga kura, wananchi ndio wanapiga kura. Kama juzi walipiga kura kabisa waziwazi, Rais Ruto akachukua. Kwa hivyo commissioners, they are just people who are supposed to receive election results, kuchunguza vizuri na wafanyikazi wengine na kutangaza. Kwa hivyo kwangu ni mtazamo wenye tunataka na kubadilisha kabisa, tuache nchi iwe na amani, tuache tume ziwe zimejisimamia independent kama judiciary, parliament na independent commission. Hiyo ndio chanzo kuu ya shida tuko nayo.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Alpha, Mheshimiwa Gideon, tarejea kwenu. Kwa sasa hivi nataka tuzungumzie mustakabali mwingine wa serikali hii ya Kenya Kwanza, lakini tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tutarejea hivi punde, usiondoke hapo ulipo.